Nataka niwaambie kwamba sio kila vita vinahitaji mapanga. Kuna vita vingine vinahitaji amani peke yake. Unajua watu wengi wamezoea sana kuona mapambano, watu wanatumia nguvu, mara silaha. Lakini ujue kwamba ndugu yangu, kuna vita vinavyopiganwa ambao havihitaji kabisa kutumia nguvu, na hivyo ni vita tusivyoviona kwa macho yetu, ambao ni vita vya akili, vita vya moyo na hata vya nafsi. Na ujue kwamba katika dunia yetu tunayoishi kuna watu wengi wanapigana na vita vya huzuni, hasira, chuki, na hata watu wengine wanapambana na vita vya kutokukusamea watu wengine. Lakini nataka ujue kwamba ndugu yangu, maisha tunayoishi hayahitaji kila wakati vita. Ni lazima tujifunze kuwa watulivu, kutafuta amani na kila mtu ni vyema zaidi, na kuwa wavumilivu pia. Maana hapo unapotengeneza mazingira kama hayo, hahitaji mpaka utumie nguvu sana. Wale wanayoamua kupigana kwa nguvu, hacha waendelee, lakini wewe uwe mvumilivu. Na unapokuwa mvumilivu, ndugu yangu, utakuwa umevishinda vita vingi sana katika dunia hii tunayoishi. Maana ujue kwamba sio kila vita vinavyohitaji mapanga, vita vingine vinahitaji amani na uvumilivu. Kuna mtu anaweza akakukosea, kuna mtu anaweza kawa umemweka kama adui yako, lakini hakuna haja ya wewe kushindana naye. Lakini silaha moja waweza kuitumia hata kama amekukosea ni kuweza kumsamehe na kumkumbatia. Na unapokumbatia adui yako, atajifunza vitu vingi. Kwa nini? Na atajiuliza hata maswali mengi sana. Lakini wewe utakuwa umepiga hatua katika moyo wako. Vita unavyopigana navyo ndugu yangu, sio vita vya silaha wala nguvu. Na pale unapopigana vita vya akili, vita vinavyopita katika moyo wako na nafsi yako, ni vita vibaya sana na vinaomba utulivu na amani kabisa. Na kama unaamini kwamba ndugu yangu, sio kila vita ambavyo vinahitaji mapanga, lakini vita vingine vinahitaji amani, weka maoni yako hapo na tuweze kuyasikia. Na unapopata video zetu hizi, gawa na watu wengine. Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.